Kazana kwenye maombi, majaribu utashinda, Yesu akiwa nawe pia. Tena ninakushauri, simama katika Yesu. Bwana yeye alilijua kwamba utatimiza ndoto. Naona mtarajiwa anakuja, nyenyekea. Yesu akusaidie, umetimiza ndoto. Tena ninaomba Bwana akujalie kushikamana na Yesu, maombi ni ya lazima, pamoja na mtarajiwa, yeye ni kipenzi chako. Naomba mshikamane, Yesu awe ngao yenu. Katika kumalizia, naomba Mungu ajalie afungue uzazi wenu, mpate watoto wote, baraka ziwafurike, msiwe katika tabu. Mungu awajalieni, ndoto yenu imetimia. Haleluya. Nimefika mwisho sasa na kuelezea wote, kusanyiko hili jema, muende kuwaombea wale walio na chuki, na chuki waiondoe. Yesu amesaidia vijana kutimiza ndoto. Mungu umekuja mwanangu. Ninalibariki jina la Yesu ambalo ni jina lipitalo majina yote. Mwanangu huyu ulimjua kabla ya misingi ya dunia kwamba Martha atakuwapo, na hata kabla hajatwaliwa mimba na mama yake ulijua ya kwamba atakuwapo. Na alipotwaliwa mimba katika mazingira ya tumbo la uzazi wa mama, wewe ukiwa ni stadi wa kazi katika uumbaji, si kwamba hivi alivyo ndivyo alivyotokea. Ameweza Baba kuanzia utoto wa uchanga, katika utoto huu akawa chipukizi, sasa ni binti kijana. Leo halaiki hii imeelekeza macho kwake kwa sababu amejitunza, amejilinda. Anavyo vingi ambavyo anakwenda kufanyiwa, lakini alinde moyo wake kuliko yote yalindayo, ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Naomba nyumba yao ikawe ni baraka, raba si karaba, nyumba yao ikawe ni baraka. Laana, mikosi, vizuizi viondoke, wenye fitina, wenye chuki, wenye mambo mbalimbali yaliyo kinyume, na wachubya ndani ya damu ya Yesu. Wewe uwe ni azima kwao na zindiko kwao, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.